Sisi wa baba ni wachache ambao wanashirikisha wake zao kwenye mipango mingi, lakini nikuhakikishie moja kati ya tabia za wanaume ni kushirikisha marafiki.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani wanaume asilimia kubwa, mpango wote unaoona unafanyika, basi mwanamme rafiki yake amehusika.
Mm. Mm. Oh.
Yaani tuna hizo tabia za kwamba una jambo lako zuri zito, hata likiwa dogo jepesi, kusema bwana, nina issue hii na hii na hii na hii, hebu unaionaje?
Eh. Mm.
Huwaga tuna hizo tabia, lakini si nyumbani.
Na hizo tabia
Ni mara chache sana ambako wanaume wanashirikisha nyumbani kuanzia pointi ya kwanza mpaka ya mwisho.
mpaka ya mwisho.
Na moja kati ya sababu ambazo nimekutana nazo kutoka kwa marafiki zangu na watu kadha wa kadha ambao tunashirikishana kwenye mambo ya kifamilia ni kwamba wanawake wengi wamekuwa ni watu wa kucriticize majambo, yaani si wenye kuunga mkono, wana wasiwasi zaidi kuliko kuwa na positively yes, yani mashaka yao ni makubwa kuliko uhalisia wa kufanikiwa.
Mm. Mm. Oh. Mm. Mm. Kuona. Mm.
Kwa hiyo yale mashaka yamewafanya wanaume wengi waone sina sababu ya kushirikisha, kwa sababu ni kama vile kukatishana tamaa, umeelewa?
Si ya kumshirikisha. Mm.
Na hususan mfano una milioni 10 unataka kufanya jambo labda la milioni 7, alafu nyumbani hauna kochi zuri zuri, yes, au hujapaka nyumba rangi ama huna tiles nzuri,
Nimekuelewa. Mm. Mm. Kochi au hujapaka nyumba rangi. Mm. Mm.
yani total failure utapopeleka huo ujumbe.
Mm.
Yani wewe unaenda kuingiza hii biashara ikifeli je, hapa hamna tiles, yani wewe, yani hatuna TV nzuri, yani wewe, yani zile yani watatucheka, umeelewa?
Eh, majirani watatucheka. Mm.
Kumbe hesabu zako zinakupa kwamba fedha ulionayo ukiingiza kwenye biashara, baada ya muda fulani utaweka tiles, utanunua TV, umeelewa eh?
Mm. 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 Mm.
Utanunua kitanda kizuri cha watoto, mambo kadha wa kadha kifamilia yatafanyika.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Utakuwa na source of revolving fund, yani source ya fedha itayokuwa inaleta kwenye mzunguruko kifamilia ipo.
Mm. Mm.
Lakini utapochukua milioni 10 ukasema natia kwenye biashara milioni 2, milioni 8 ukaitia kwenye familia, maanake hiyo fedha imeenda kukaa, haiwezi kuzaa, haitakuwa.
Mm. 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 Ni kweli.
Lakini ukitia milioni 3 kwenye familia, milioni 7 ukaitia kwenye biashara, ni dhahiri kwamba kwenye milioni 7 utatengeneza revolving fund ya laki tano tano, laki mbili mbili.
Mm. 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 Kweli kabisa.
Kwa hiyo utafanya pale, utafanya tiles kidogo, siku utanunua kitanda cha Marikia, siku nyingine utanunua kitanda cha Shadraki, siku nyingine utanunua kitanda cha Aldonia, yani kidogo kidogo, kwa sababu tayari mzunguko upo.
Mm. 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 Upo.
Lakini milioni 10 yote umetia kwenye tiles, yani maana yake utaanza mwanzo.
Haya, sasa nakupa nafasi ya mwisho.